Ni katika viwanja vya Majengo Moshi mkoani Kilimanjaro ambapo jana ilikuwa inafanyika kongamano la Injili lililoongozwa na mtume na mchungaji Boniface Mwamposa, kongamano lililoishia kwa kupoteza maisha ya watu 20 na majeruhi 16 baada ya zoezi la kukanyaga mafuta ya upako lilipoanza, na ndipo songamano wa watu ulipopelekea watu kanyagana na kufariki dunia. Taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bi Anna Mghwira inasema ibada ya mazishi itafanyika hapa kesho mchana.
Mimi nimekuja tu kwenye maombi, mambo ni mengi.
Umetokea wapi?
Saa ingine unaweza ukawa na nuksi, unaongea hata na mtu au unamsalimia mtu ananyamaza tu kimya. Unashangaa unamsalimia jirani kimya. Unasema hizi ni nuksi, acha nikaombewe. Nikaombewe niondoe hizi nuksi. Ndio nuksi zenyewe hizi. Utagombana na jirani anakuchukia bila sababu.
Kuna watu ambao wameambia wanaenda na udongo, wewe umeenda nao udongo labda pia?
Na udongo nimeenda nao wa nyumbani, na pia kuna udongo pale unachungia pale pale ya kwake ya huyo mchungaji alishaombea. Unachanganya na ule wa nyumbani.
Kwenye ibada mnakuwa na vitu gani kwa ajili ya ibada?
Maji, mafuta na huo udongo uliosema uende nao na huo udongo wa hapo kwenye mkutano.
Labda ule uwanja una mageti mengi, kwa nini geti moja tu ndo lilitumika zaidi?
Sijajua, maana mimi ni mara ya kwanza mimi jana kufika hapo. Sijawahi fika na mimi ni mgeni hapa. Mimi sio mwenyeji na hata sijajua ramani ya pale jana kwamba kulikuwa kuna mageti mangapi. Ila baada ya kufika hapa ndio nikasikia sijui kuna mageti matatu. Lakini mimi niliona huo huo mmoja nilioingilia ndio nilikuwa nimetokea. Ndio haya matatizo yote ikawa imetupata hiyo usiku. Hamna jitihada yoyote, watu wengi jana kweli wamepoteza maisha, maana ilikuwa hamna utaratibu. Na wale watu wanaokuja huku nyuma, wale walioanguka hapa mbele na wale watu wa nyuma wanaokuja wanawakanyaga tu, hamna hata mtu atoe msaada waambie kwamba watu huku wanaumia, watu warudi hata nyuma, hamna. Mnaelekea tu, mnaendelea tu kuumia, mwingine mnamuumiza mwenzako, mwingine anamng'ata mwenzake, mwingine ana mimi paja yenyewe nimeng'atwa mpaka.
Kwa hiyo.
Maana unakuta umemlalia mtu na wewe umelaliwa. Mtu anakukanyaga huku juu. Kwa hiyo yule wa chini naye anakung'atia huko huko na yeye anasikia maumivu. Ukiweka mkono hivi upate msaada, kumbe kwa wale vijana walikuwa ni vibaka. Ukiweka tu hivi anakupiga mkono unarudi chini. Ukinyanyua tu juu anakupiga unarudi hapa chini. Sasa nikasema hawa ni watu wa kutoa msaada, wao watu ni walikuja kuomba na wenyewe hawa watu, ndio nikaelewa sasa ni vibaka. Alikuwa ameshaondoka, nasikia muda ule ule watu walienda kukanyaga mafuta ndo na yeye akaondoka. Maana uwanja ni mkubwa, huwezi kumuona mtu